السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، لأنه قد فاز المتقون. عباد الله، enyi waja wa Allah, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aqulu lakum, ninasema kukwambieni enyi waja wa Allah, qad intaha Ramadhan, Ramadhani imekwisha, au kada yantahi, au inakurubia sana Ramadhani kuisha. Leo ni yaumul Jumaa, lakini sidhani kama itakuwepo Ijumaa nyingine ndani ya Ramadhani. Qad intaha Ramadhani, Ramadhani tayari imekwisha au inakurubia kuisha. Hivyo kama hali ni hiyo, basi hakuna budi, lazima tuangalie madha qaddamna lianfusina, ni kitu gani tulichokitanguliza mimi na wewe kwa ajili ya nafsi zetu. Ramadhani min mawasimi alkhairat, mwezi wa Ramadhani ni miongoni mwa misimu ya kheri, misimu ya kuvuna. Watu wema wana misimu yao ya kuvuna, kadhalika na watu waovu wamejiwekea misimu yao ya kuvuna. Sasa sisi Waislamu, Allah tabaraka wa taala ametuwekea mawasimul khairat, misimu ya kheri. Miongoni mwa misimu hiyo ni huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Twafahamu sana hadithi zilizokuja kwamba Allah tabaraka wa taala anao watu anaowaacha kutokana na moto, majina yao yalishaandikwa kuingia katika jahannam, wa na'udhu billahi min dhalik. Lakini kutokana na kujishughulisha kwao, kutokana na kumwabudu Allah tabaraka wa taala fi hadha shahr, katika mwezi huu Allah tabaraka wa taala ayaondoa majina yao, awahamisha kuondoa motoni na kuingiza peponi. Haya yote ni kwa yale ambayo twayatenda na kumwelekea Mola wetu. Ibadallah, enyi waja wa Allah, qad rawa al-Imam al-Bukhari wa al-Imam Muslim radiyallahu anhuma, maimamu hawa wamepokea an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, hadithi kutoka au athar kutoka kwa Abdullah radiyallahu anhu, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwada an-nas, hakika alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mtoaji, ajwada ismu tafdhil, ni mtoaji sana wa watu, alikuwa ni mkarimu sana. Wa kana ajwadu ma yakunu fi ramadhana hina yalqahu Jibril, na alikuwa anakuwa mtoaji sana, anakuwa mkarimu sana katika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Hina yalqahu Jibril, wakati alipokuwa anakutana na Jibril alikuwa anakuwa mwema sana, anakuwa mtoaji sana. Wa kana yalqahu fi kulli lailatin min ramadana, na Jibril alayhi salatu wassalam alikuwa anakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila usiku wa Ramadhani, ziko 29 au 30, kila usiku alikuwa akija kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ondoka na nukta, alikuwa ni mtoaji sana, hasa hasa katika mwezi wa Ramadhani. Na pale alipokuwa anakutana na Jibril ndo anapokuwa mtoaji sana wa watu. Wa kana yalqahu fi kulli lailatin min ramadhana fayudarisuhu alqur'ana, alikuwa akikutana naye katika kila usiku wa mwezi wa Ramadhani, basi fayudarisuhu alquran, anamsikiliza Qur'ani, na hii ni fi'lu musharaka, anamsikiliza, anasoma, anakosolewa, anasikilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Jibril anasoma kumsomea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume anasoma, anasikilizwa kila usiku wa Ramadhani, akisikilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'an na kufundishwa Qur'an. Sikiliza anachokizungumza Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, asema fala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadu bil khairi min rihi al-mursala. Asema kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtoaji sana, ni mwingi wa kheri, mwingi wa kutoa sana katika kheri kuliko upepo ule wenye kutumwa, upepo ule wenye kwenda kwa kasi. Hebu tafakari kimbunga kinaondoka kwa kasi, amsimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, afika hatua hii kinaya, ataka kutoshelezee wewe uelewe ni vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwingi wa kutoa, na hasa hasa fi shahri Ramadhan, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ibadallah, enyi waja wa Allah, mtume huyu ambaye anamsimulia Aisha radhiallahu anha ahwali zake kama ilivyopokelewa katika Sahih Bukhari na Muslim kutoka kwa Aisha, akimsimulia mtoto wa dada yake, akasema wakati anamsimulia, inna kunna lanandhuru ila al-hilali thumma al-hilal thalathata ahilla fi shahrayn. Asema hakika sisi tulikuwa tunatizama mwezi wa damu, twatizama tena mwezi wa damu miezi mitatu ndani ya miezi miwili, twaitizama miezi hiyo, waitizama kulikoni? Wama uqidat fi abyati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam anna fi abyati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sema tukatizama miezi miwili mfululizo, na ndani ya nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwaki moto, kiberiti hakiwaki miezi miwili mfululizo. Si maneno yangu, rudi katika Sahih Bukhari na Muslim utayakuta hayo. Miezi miwili mfululizo kiberiti hakiwaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa na nyumba tisa. Maneno yanaendelea yanaeleza mpaka huyu mtoto dada amuuliza, ewe mama mdogo, mlikuwa mwaishi vipi? Anamuelezea tulikuwa tukiishi sisi al-aswadani, kwa vitu viwili vyeusi, atamu wal ma, tende na maji. Kiberiti hakiwaki miezi miwili mfululizo. Ikiwa ndio hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, twaona hali yake ndio maisha yake haya, lakini kwenye Ramadhani na kwenye masiku mengine ni mwingi wa kutoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi Muislamu wewe, tajiri wewe wa Mikwambe, mimi na wewe twachukulia vipi sisi hali ya kutoa? Una nyumba nzuri, una ghorofa wewe, una magari, hujiulizi utakula nini, hujiulizi utavaa nini, hujiulizi chochote, lakini mali zako unazo, wazuia ndani ya mfuko wako na katika mabenki. Waangalia, una habari na kutoa wewe kuwasaidia maskini. Tizama hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wanafika hatua kuelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kula hata katika meza. Hiyo meza unayoijua sio kwamba ni haramu, ile meza ya kulia chakula hakuipata Mtume sallallahu alaihi wasallam akala meza ya chakula, lakini atoa, anakuwa ni mkarimu zaidi, mtoaji zaidi wa watu.
Hadhihi shahr almubarak. Sasa tajiri wewe, mimi nikuulize swali, hivi ni lini wewe ukaja katika msikiti huu na vituo vingine vya kisalafi ukawaona walimu ambao wanafundisha wanafunzi? Yaani lini umekaa ukatafakari katika kichwa chako kwamba mimi ninao muda wa kuhangaika kutafuta riziki, lakini pale Mikwambe Masjid Abubakari pale kuna mwalimu au kuna walimu wanafundisha. Walimu hao hao zile ada zao za mwisho wa mwezi hamwapi, hiyo 2,000 5,000 hamwapi, wala hamna habari nao. Lakini watoto wenu katika mashule huko mwapeleka milioni 3,000,000, hamjali. Lakini huyu mwalimu anayekufundishia mtoto wako ikawa huenda ni sababu ya wewe kuipata akhera, akatengamaa vizuri huyu akatenda kama Allah alivyoeleza katika Qur'an, wewe walipwa sababu ya wewe kuingia peponi kwa ajili ya hiyo. Huyu anayekuandalia kizazi chako, lini wewe katika Ramadhani hii ukasema hii kazi yangu 10,000, 100,000, milioni 5, ngoja nikampe mwalimu fulani anifunzia mimi mwanangu? Lini? Tusiende mbali. Wasimamizi wa vituo wa masaji kama hizi misikiti hapa tunaye shekhe wetu Sheikh Saadi, Allah mhifadhi na amchunge, anasimamia hiki kituo. Hivi uliwahi kukaa wewe tajiri, wewe mwenye uwezo wewe, na wewe wa sehemu yoyote ambayo unanisikia, uliwahi kukaa ukatafakari anayesimamia dawa katika kituo chako hicho hela anazitoa wapi? Au waishi ana shamba tu, aende achimba tu atoe yale manoti aje kuwapa wale wanaohitajia, japo hawapati kikubwa kutokana na haja, lakini hicho kidogo uliwahi kufikiria akitoa wapi? Hawa watu nyinyi mmewafunga muda wote wakae kwenye vituo wa kuswalisheni nyinyi maimamu. Mimi niliwahi kuwa imamu na niliwahi kuwa mwalimu, japo bado ni mwalimu, lakini alhamdulillah bimannihi wa karamihi, ile hali hivi sasa nashukuru Allah amenineemesha kiasi chake, siko katika hali hiyo, lakini nafahamu madhila yanayotokana kwa yanayopatikana kwa hawa watu, kwa sababu nimepitia. Wallahi naweza nikapia, hakuna watu wenye maisha ya tabu na maisha ya magumu kama maimamu na walimu wanaofundisha dini, hakuna. Lakini sisi twabeba tuangalia, leo nimeingiza 100,000, nimeingiza milioni 1, nimeingiza kadha. Fahamu hicho unachokikusanya na kukiweka ukakihifadhi sana, fahamu hicho sio chako, hicho sio chako. Chako ni kile ulichokitoa au ukakila, na kile chenye kubakia si chako, ni cha warithi wako. Wewe utakiacha, utahesabiwa wewe, alafu ananeemeka wengine, lakini wewe utakuja kuhesabiwa juu ya kile ulichokiacha. Ibadallah, enyi waja wangu, Allah hakutakeni nyinyi hawa watu mwape. Allah hakutakeni nyinyi hawa watu mwatizame. Sasa ikiwa hii ndio hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nisikuulize wewe usiyewaza baada ya mwezi, baada ya miezi miwili utakula nini? Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwake kuliwa hakuwahi kiberiti. Na hadithi kama hizi zimekuja ni nyingi, kama sikosea Abdurrahman bin Auf yampata hadi akitafakari ugumu wa maisha wa wale waliotangulia, amefunga wekewa chakula kuja kufuturu, akumbuka zile hali, apiga kelele na akiacha kile chakula kukila. Sema Mus'ab bin Umair amekufa, hakupata hata cha kumstiri. Na huyu alikuwa ni anatoka katika familia yenye uwezo. Perfume alikuwa akipaka ilikuwa ikitoka Yaman zama hizo, kwa ajili ya Uislamu wakayaacha hayo, wakaja kuinusuru dini ya Allah, kupambana jihadi. Na hawa tunaowataja walimu hawa, maimamu na wengine, wako katika jihadi fi sabilillah. Aacha ona mimi nakula na shiba, wakati hawa wameacha, apiga alia na akiacha chakula kula. Wewe tajiri wewe, wakusanya tu biriani, si vitu gani vitu gani, watakuwa mimi. Ila ufikirie kuna mwalimu wa madrasa, huenda hata Allahu musta'an, huenda hata nyama haijui katika mwezi wa Ramadhani. Wafurahi kwenda msikitini wasifia.
Kiraa chake bwana ni kizuri, yule anayekuswalisha tarawehi yule, alhamdulillah. Wajua hali yake wewe. Anayekuswalisha tarawehi anataka apate muda wa kukiandaa kile anachokuswalisha, akiandae vizuri aweze kuswalisha pale. Akiwa anakosea sana, wewe ndio kwanza mtazama, yule hamna kitu yule, yule hamna kitu yule. Mwalimu anayekufundisha watoto wako anataka apate muda wa kuandaa kwenye muraja. Kadhalika wanaosimamia vituo muda wote wanabidi wawepo wale vituo. Wewe uko katika fantashiru fil ardh, mwasahau hawa watu. Ikiwa kuna watu wanastahili wapewe kwa uharaka zaidi na bora zaidi, hebu nakuombeni watizame hawa watu. Aqulu ma sami'tum astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi manna alayna bi ni'mati al-islam was-sunnah wat-tauhid, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, badala yake sasa tutoe katika kusaidia haya mambo, tutoe katika kuisaidia hii dini ya Allah iendelee. Dini ya Allah inahitajia watu au vitu vya sampuli mbili, inatakiwa wasomi. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoeleza atakapokuwa wasomi wameondoka, umma utaangamia. Wanatakiwa wapatikane wasomi na wasomeshaji, lakini pia inatakiwa wapatikane ashabu mali, watu wenye mali wa kuinusuru dini ya Allah tabaraka wa taala iweze kwenda. Wafahamu nyinyi walichokifanya Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa ghairuhum, na wengine waliokuwa wao katika masahaba walioyafanya mpaka hii dini ikafika hapa kunifikia mimi na wewe, ni kutokana kwa nia zao madhubuti na vile walivyokuwa wakivitoa kuisimamia dini ya Allah tabaraka wa taala. Mtizame Uthman, wakati ambao hali ilikuwa ni ngumu sana, analisimamia jeshi lote, ngamia 1000 anatoa zaidi ya bilioni 6, bilioni 6 kulidhamini jeshi liende vitani, jeshi la Tabuk, wakati ambao hakuna chochote, hali ni ngumu. Likenda Tabuk, mafahamu kilichojiri huko, mafahamu nusura zilizopatikana ni kwa sababu ya kuwepo hawa watu wenye kuinusuru dini ya Allah tabaraka wa taala. Wewe tajiri wewe, hebu jiwekee nukta, jiulize nafsi yako, hivi ni kipi ambacho unatafakari uliwahi kukitoa watarajia kesho ukienda kukutana na Mola wako utamwambia kuna 1, 2, 3. Kama sio kutoa kama hapa msikitini, mwawekewa vinini hivi vya kuwekea hela milangoni, wapita una noti, uwezo nao, waitafuta shilingi 500, 1000 waweka. Fahamu wewe, Allah tabaraka wa taala anakufahamu zaidi. Misikiti hii na majambo, wewe uliwahi kuuliza anayefagia msikiti huu analipwa nini? Uliwahi kuuliza wewe? Lakini ukija kwa kuta uchafu ndio kwanza kuhoji, msikiti mchafu bwana ule, msikiti mchafu si vipi? Yaani wewe wadhani nani anakufanyia haya? Kwa nini na wewe usitoe mwezi mzima ukakaa hapa kufanya haya? Si hutaki kutoa wewe kunyendesha misikiti Allah. Na haya ninayoyasema sijatumwa. Maana hamchelewi nyinyi kusema kaambiwa tuambie. Mimi sijatumwa na nimefunga, isipokuwa nazifahamu hizi hali za watu wanaosimamia vituo, kwa sababu na mimi nimesimamia hivi vituo, nafahamu hali za walimu. Wallahi wana hali ngumu sana hawa watu. Lakini tuitizame aya ya Allah tabaraka wa taala. Huenda hujanielewa kwa nini mimi naongelea upande huu. Allah tabaraka wa taala katika suratul Baqara aya ya 273 anasema Allah tabaraka wa taala. Maongezi haya yanaanzia kuanzia aya ya nyuma, lakini kwa muda wa khutba nitachukua aya hii ya kati na kati. Allah anasema lilfuqara alladhina uhsiru fi sabilillah, La yastati'una darban fil ardi yahsabuhum al-jahilu aghniya'a min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafan wama tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Rudi katika Suratul Baqara aya ya 273, kaitizame hii aya. Allah tabaraka wa taala anaelezea hivyo mnavyotoa, toeni kuwapa wale ambao uhsiru fi sabilillah, wamezuiliwa katika njia ya Allah. Mufassiruna wanatuambia wamezuiliwa katika njia za Allah, kufundisha dini ya Allah, kusimamia mambo ya Allah fi sabilillah. Wamezuiliwa hawa, wamekalishwa hawa, wakuswalisheni nyinyi. Wamezuiliwa hawa, wakae kuwafundisha watoto wenu, wake zenu, nyinyi wenyewe. Allah asema hivyo vinavyotolewa wapeni hawa ambao wamezuiliwa katika njia ya Allah. Allah kaenda kusema la yastati'una darban fil ard, hawawezi hawa kwenda kutafuta riziki ardhini, wamezuilika hawa, wamefungwa hawa, wakafungika. Ukija asubuhi hujamkuta imamu, dhuhuri hujamkuta, al-asr, maghrib, isha. Wewe ndio wa kwanza kupita mtaani kusema pale hatuna imamu. Usiseme pale hatuna imamu. Hebu jiulize, kwani imamu huyo anakula mawe? Imamu mwenyewe wamlipa 100,000, imamu mwenyewe analipwa 70,000, matumizi ambayo wewe kwa siku moja ndio wayatumia kwako wewe. Na maimamu walimu wa madrasa wataka kujihifadhi nafsi zao, wakuta mtu ana wake zaidi ya mmoja. Wewe una mke mmoja, wewe watumia 70,000, 100,000 kwa ndio mshahara wake mwisho wa mwezi. Na usiniambie kwa ndio mshahara wake, bali hagewi kwa muda fasaha unaotakiwa. Tapita siku 7, 10, ngapi? Sasa hawa wamezuilika. Wewe ukija ukakuta imamu siku nzima msikitini hayupo, wewe ndo kwanza kwenda mtaani na kumzungumza vibaya imamu huyu. Kwani nikuulize swali, wajua huyo imamu anakula mawe au wajua alishwa na Allah tu? Yaani kuna chakula cha teremka huko, yeye anakula tu na familia yake. Nasallallahu alafiyata wassalam. Waislamu tuzinduke, tuko mbali sana, na ndio maana wasimamizi wa misikiti ya wale watu wa bidaa, masufi na wengineo, wakaona kwa hali hii tutakufa sisi, kwa hali hii tutakufa, kwa naweke miradi ya kibati. Basi watakubunia dua fulani sio kuwepo wewe, ili wakupige tu, kwa sababu yeye hataki kutoa. Mmewazuilia misikitini, watakubunia maulidi fulani. Wewe sasa hivi utasikia siku na maulidi ya mtoto, ustadhi ukimuita kuna hela yake anataka, sio katika sisi masalafi, wale wa kule. Huyu salafi huyu salafi, mwalimu wa kisalafi na imamu wa kisalafi, yeye ajizuilia, asema mimi nitakufa hivi hivi. Tutakuja kuona mbele ya aya Allah anavyowasifu hawa watu. Sasa hivi si kuna arobaini ya kutoka mtoto, si kumtoa nje. Sasa nikauliza swali siku moja, kwani huyo mtoto akiumwa humtoi nje? Ah, anatoka. Sasa mbona siwaelewi? Mwasema mtoto atoki nje, kuna dua maalum. Unapomtoa ndio kauma kwenda hospitali, kuna dua msomea. Lakini haya yote ni kwa sababu hamwapi nyinyi, hamtoi nyinyi, wakati Allah akakuamrisheni katika Qur'an. Ibadallah, Allah tabaraka wa taala kaja kueleza wawape hao waliozundika katika njia ya Allah ambao hawawezi kutoka kwenda kutafuta riziki, wamezuiliwa. Anasema Allah, yahsabuhumul jahilu aghniya, yule asiyewajua watu hao kama hawajitoshelezi, kama jana kalala njaa, yule asiyewajua akiwaona anawahesabia kuwa hawa ni wenye kujitosheleza. Akimwona yule imamu au akamwona yule khatibu au akamwona yule mwalimu, namna anavyojiweka katika usimati wa sawa, huyu anajitosheleza. Kumbe ajiweka usimati wake ni kutokana dini imemfundisha hivyo. Yaani mafundisho ya dini ya kukataza wewe kujiweka kama ni mtajitaji, ukaona vaa vinguo vibovu vibovu, kufua utaki, mara ndara unageuza kulia kushoto, nywele huchani, wajiweka maisha ambayo wataka mtu akikuona huyu anahitaji. Uislamu umetukataza hali hiyo.
Jiweke sawa, hata kama wewe huna hiyo hiyo nguo yako ifue kila siku. Sasa Allah kutokana na sifa za hawa watu waliojielewa hilo, Allah asema yule asiyewajua kama hawa ni wahitaji, akiwaona jua matajiri hawa bwana wamejitosheleza, kumbe kwake jana futari kumenywewa maji ima na andazi moja. Lakini ukimtizama unamuona na uso mzuri wa bashasha, asalamu alaykum sheikh, alhamdulillah, basi uko darasani, anajikaza huyo, hakuna lolote. 100,000 katika maisha ya leo inasaidia nini? Mwakifahamu nyinyi hali nyinyi. Allah tabaraka wa taala kaendelea kusema la yasaluna an-nasa ilhafan, sifa za hawa watu bwana hawawaombi inapobidi pale kabanwa, sasa hana namna, akataka kuomba, hawawaombi watu kwa kulazimisha. Nipe bwana, sina kufundisha mtoto wako mimi, nipe mimi, sina kuswalisha wewe kadha na kadha. Sifa ya hawa watu ambao ndo nakwambia nyinyi mwatizame, usisubiri waje kwako wewe. Hao wanaokuambieni sifa zao, Allah anasema inapobidi hana namna, watoto walia njaa nyumbani, basi Allah anasema hawaombi watu kwa kulazimisha, kwanza wana haya. Basi akija bwana, nimetatizika kidogo na kitu fulani, naomba nisaidie mwisho wa mwezi inshallah nitarejesha, Sheikh, nitarejesha. Allah azitaja sifa zao. Aya ikaendelea kusema Allah tabaraka wa taala akaahidi mazuri kwa wale wenye kutoa, kuwasaidia watu wa sampuli hii. Ndugu zangu katika imani, mimi ninapoongelea jambo la kutoa yawezekana wewe hujanielewa, lakini amri za Allah tabaraka wa taala zimekuja ni nyingi sana za kutuamrisha sisi tutoe, lakini nataka utosheke. Miongoni mwa sababu za watu kuingia motoni alizozitaja Allah tabaraka wa taala katika Qur'an, watu kutoingia motoni, akazitaja katika sura mbalimbali. Miongoni mwa hizo Allah akasema wala yahuddu ala ta'ami miskin. Sababu za hao watu kuingia motoni walikuwa hawahimizi kulisha chakula maskini. Ndio maana mimi nikaogopa kaja kukuhimiza wewe ukatae wewe, lakini mimi nimekuhimiza. Sababu yani, hata yule asiyetoa, hebu yule asiyetoa Allah anaeleza walikuwa hawahimizi kuambia wale wenye uwezo kuwalisha maskini. Usiniambie watu wanaoendesha dini hapa, watu wa kawaida watajwa maskini kwa umumu. Ustadhi ndio huyo kila siku kibaiskeli chake, mara leo kina pancha, akisukuma hivyo hivyo, wewe huko tu unatembelea tairi nne, wala hujali kwamba hivi ustadhi nikimpatia pikipiki huyu huenda akamsaidia hali fulani. Ustadhi huyu alipa kodi huyu, anashindwa namna ya kuhifadhi familia yake katika malezi ya dini, anabananika mara huku kwenye muziki, mara huku apigana na watoto, mara msiwe hivi. Sasa huyu bwana, mimi katika kiwanja changu cha pesa, ngoja nijenge wala vyumba vitatu, nitoe wakfu lillahi tabaraka wa taala ajali. Una habari wewe, wajaza viwanja, wajaza majumba, wajaza. Elewa, wale wasioamrisha watu kuwalisha watu chakula, Allah kawasema vibaya kwenye Qur'ani. Wakati anawataja watakapokea kitabu kwa mkono wa kushoto, akaliweka na hilo wala yahuddu ala ta'ami miskin. Jambo la kutotoa ni baya kwa kuwe Muislamu, hasa hasa wewe mwenye uwezo. Ukirudi na malizia na hii aya, maana mambo ni mengi, muda ni mchache, hatuwezi kuyataja kwa kikao kimoja. Lakini fahamu jambo la kutoa lilivyokuwa kubwa, Allah kalitaja mpaka mwanadamu wakati wa kufa hakuna atakachokikumbuka zaidi ya kumwomba Allah ampe muda kidogo aje kutoa. Hakumbuki kingine zaidi ya hicho. Allah tabaraka wa taala katika sura Al-Munafiqun Allah kalitaja hilo, akasema kuamrisha Waislamu watoe, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut, min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fayaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Halikumbuka hilo mwanadamu. Allah anasema natoeni katika vile tulivyokuruzukuni. Hapa Allah anaamrisha toeni.
Min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut, kabla hayajamjia mmoja wenu mauti atoe. Fayaqula rabbi laula akhartani, atoe kabla hajamjia mauti, akaja kusema ee Mola wangu, lau ungelichelewesha mimi ila ajalin qarib, ukanichelewesha mimi muda kidogo tu wa kufa huu. Aona ndo roho inatoka sasa, mwanadamu aomba, lau Allah ungenichelewesha muda kidogo tu, sio mwingi, kidogo tu, ehe, ufanyeje? Ukanunua tena viwanja, ukajenge magorofa. Sio kwa twakatazwa haya, nataja mnielewe, twasema ubaya wa wale wanaoyafanya hayo, kisha upande wa pili wakafanyaje? Wakasahau. Fanya hayo na hukufanya. Allah tabaraka wa taala, mja anamwambia, Allah anatuambia kwamba kabla mtu hajaomba muda kidogo, fa asaddaqa, nicheleweshe muda kidogo ili nipate kutoa sadaqa, wa akum minas salihin, ili nipate kuwa miongoni mwa waliokuwa wema, waliokuwa wazuri. Aya ya mbele ikaendelea kueleza habari zinazojiri kwa Allah tabaraka wa taala acheleweshi ile nafsi ambayo muda wake ushafika, acheleweshi Allah muda umeshakuwa umefika. Na Allah anazifahamu habari tunazozifanya na mambo tunayoyafanya, Allah tabaraka wa taala anajua. Kwa ndugu yangu katika imani, ukitoka na hapa kafanyia hotuba hii, hii hiyo inakuja. Wewe ushanunua nguo, watoto ushawanunulia, ushaweka mazingira mazuri. Hivi jirani yako unaifahamu maskini na hali yake waijua, ushampelekea? Wewe mtoto wake siwamjua wewe, kwa nini ununulie wa kwako tu? Kwani hawa jirani yako ambao wanacheza na watoto wako wewe huwaoni? Wewe huguswi na hili? Jirani yako mwenyewe wamuona kila siku kanzu hiyo ndio ukalikuvaa hivi hadi hivi, Ramadhani hadi Ramadhani, hiyo hiyo, wewe humuoni wewe? Ndugu zangu katika imani, umefika wakati nadhani kwa hotuba hii kuna watu mtatoka kumuona Sheikh Thabit, Allah mhifadhi, na kugawana majukumu yenu. Mgawane majukumu yenu. Chukua wakufagia, sema namlipa mimi. Angalia katika walimu wa madrasa wanafunzi ni wengi, sema huyu namsimamia mimi, tenga fungu hilo. Angalia maimamu, sema huyu namhudumia mimi, kama hela yake kiasi fulani, uwezo wako kiasi kadha, basi natenga 50,000 li ajili hili. Mashekha hawa wanahangaika sana kutafuta hela za kuendesha vituo hivi, wahangaika sana, lakini Waislamu tuko na nyinyi humu msikitini. Vinapitishwa hivyo vikopo, ukitizama kuna 10,000, kuna 15,000, lakini ukitizama towaona nini, towajua wenye hela huko, towaona walikuwemo humu fulani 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 fulani. Kazi tunazozifanya twajuana sisi, lakini dini tunaona si lolote si chochote. Tunaona ni ya mapeni yanayozunguka haya, kana kwamba kuna watu fulani hivi wanaendesha. Uliwahi kuona hizi feni kwa wiki zinakula umeme wa shilingi ngapi? Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrari wa aqim salat.